Subscribe, share and comment. Usisahau kuacha maoni yako hapo chini.
Dokta alimwambia mguu umeanza kufeli, inahitajika dozi ya vidonge vya aina 4 ambayo ni zaidi ya 100 kabla ya tatizo halijaanza kusambaa mwilini. Kwa bahati mbaya pesa ilikosekana na tatizo likazidi. Anaeleza toka mwaka huo hadi leo anateseka ndani na haoni mwelekeo wowote. Ameweka wazi kuwa alifiwa na wazazi wake wote wawili na hana ndugu zaidi ya dada yake ambaye yeye ana tatizo kama lake. Anasema alifanikiwa kufunga ndoa japokuwa hakufanikiwa kupata mtoto hadi pale mkewe alipomkimbia kwa madai kuwa matatizo yamezidi. Saidi anaishi kwa huruma za majirani ambao wanamsaidia kila kitu kama chakula, mavazi na shughuli za kibinadamu kama kuoga, kufua na kufanya usafi.
Mimi Sharifa Nakabala, lakini kabisa kaka yetu Hamisi anahitaji msaada wa namna moja ama nyingine. Ndugu mdau Mtanzania mwenzetu, tunaomba utusaidie kwa namna moja ama nyingine kwa mahitaji yanayohitaji kaka Hamisi, lakini kubwa kabisa anahitaji msaada kaka. Tusisahau msaada wa chakula. Hope starting.